NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Siku ya leo tumetembelea hapa Tarakea, ambapo ni geti la kwenda kwenye mlima Kilimanjaro kwa upande wa watalii na tumekuja hii leo kama agizo la Mheshimiwa Waziri ambaye alituagiza kuweza kukaa pamoja na TANAPA na TFS ambao kwa sehemu kubwa ndio wanatunza hii ekolojia ya mlima Kilimanjaro pamoja na hifadhi nzima, kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukakaa na kutafuta sababu za msingi ambazo zinasababisha moto uwe unawaka kwenye huu mlima kila mwaka. Na tumefanya maongezi ambayo ni mazuri na tumebaini mambo mengi, ingawa utafiti bado unaendelea kwa sababu juhudi za kuendelea kuzima zinaendelea. Lakini katika mambo ambayo tumeyabaini, mojawapo ni hilo kwamba sehemu kubwa ya jamii katika maeneo haya inahitaji vile vile kuwa sensitized, yani kuelimishwa na kuona jinsi gani ambavyo yale matukio au shughuli za kibinadamu kama uwindaji, kurina asali pamoja na ulimaji wa mashamba wa kusafisha kwa moto yanavyoweza kupelekea moto kutapakaa na hatimaye kwenda kwenye maeneo yasiyohusika, maeneo ya hifadhi. Kwa hiyo tumeona na mambo mengine, kwa mfano kama suala linalohusiana na ukame. Mwaka huu ukame umekuwa ni mkubwa na pale ambapo unaweza kukuta mtu mmoja, ingawaje hawaruhusiwi kwenda kuvuta sigara kwenye maeneo ya milima kwa maana ya kutupa vishungi vile vya sigara, lakini uwezekano upo hasa kwa wale wapagazi kwamba wakati mwingine kwa bahati mbaya anaweza kawa ametupa kishungi na kwa sababu majani yale yanakamata moto haraka yakasababisha moto kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo haya masuala yanayohusiana na ukame wa muda mrefu, sisi NEMC tuna kitengo cha research ambacho kinashughulikia kutatua changamoto zile ambazo ni ngumu kuweza kubaini matokeo yake. Kwa hiyo tutakaa pamoja TFS pamoja na TANAPA kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukatafiti kwa undani na ikiwezekana kuweza kupata fedha za kuweza kutibu haya matukio yanayohusiana na uanzishaji wa moto kila mwaka, na ikiwezekana kuweka monitoring station, matenki ya maji kule juu, labda vile vile kuweza kupata helikopta ambazo zinaweza zikawa zinafanya mambo ya monitoring ya eneo zima, au hata pale moto unapoanza basi kuwe na mbinu za haraka za kuweza kudhibiti ule moto kabla haujasambaa zaidi. Na mbinu zingine ambazo zinaendelea kufanyiwa na TANAPA, na wamefanya kazi kubwa kimsingi, tunaomba tuwapongeze pamoja na jeshi la polisi na wananchi kwa ujumla pamoja na wapagazi kwa kuchukua hatua za haraka kuweza kuuzima huu moto.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.